Karibu uangalie video inayoonyesha mwongozo wa mtumiaji wa mfumo wa Teachers Service Commission Management Information System TSCMIS, moduli ya Promotion Claim kwa ajili ya kukusanya taarifa za walimu wa shule za msingi na sekondari walioko katika utumishi wa umma Tanzania Bara. Taarifa hizi zinajumuisha taarifa za walimu kupanda vyeo, kubadilishiwa vyeo na waliopo masomoni. Anza kwa kufungua kivinjari chako katika kompyuta au kishikwambi, tablet, ambayo imeunganishwa katika mtandao wa internet. Kivinjari hicho kinaweza kuwa Google Chrome, Mozilla, Firefox, Internet Explorer au kingine chochote utakachokuwa nacho. Nenda sehemu ya kuandika anwani ya tovuti na uandike anwani ifuatayo www.tscmis.tsc.go.tz, kisha bofya enter kufungua mfumo. Mwalimu, anza kwa kuingiza username ambayo ni check namba yako na password nywila ya kuanzia secret 1234, kisha bofya kitufe kilichoandikwa sign in ili uweze kuingia kwenye mfumo. Baada ya mfumo kufunguka kwa mara ya kwanza, utakutaka kutengeneza nywila mpya. Ingiza nywila mpya kisha hakiki kwa kuirudia tena, kisha bonyeza kitufe kilichoandikwa change password. Baada ya kufanya hivyo, mfumo utakutoa na kukutaka uingie tena kwa kutumia check namba yako, username pamoja na nywila yako mpya. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa sign in ili uweze kuingia tena kwenye mfumo. Ukishaingia, mfumo utakuonyesha jina la mtumiaji aliyeingia, cheo chake na halmashauri aliyopo, sambamba na kuonyesha taarifa mbalimbali kwenye dashboard. Kwenye menu kuu kushoto, bonyeza kipengele cha Query Management. Kisha bonyeza menu ndogo iliyoandikwa My Promotion kufungua ukurasa wa My Promotion Claims. Bonyeza kitufe kilichoandikwa Initiate Promotion Claim kuanzisha fomu ya Create or Update Promotion ili kujaza taarifa za lalamiko lako. Anza kujaza sehemu ya kwanza ya fomu yenye ukurasa wa kujaza taarifa zako binafsi. Kwenye sehemu hii utakutana na swali, je, umeshawasilisha taarifa? Kama jibu lako ni ndio, bofya kitufe kilichoandikwa ndio na uingize namba ya ufuatiliaji track number uliopewa na mfumo wakati wa kujaza taarifa kwa mara ya kwanza kwenye kiboksi kilichoandikwa weka track number yako, na kisha bofya kitufe kilichoandikwa search ili kujua mwenendo wa lalamiko lako. Kama jibu ni hapana, kama haujajaza taarifa, bofya kitufe kilichoandikwa hapana ili kufungua fomu ya kuwasilishia taarifa. Hakiki na kuboresha taarifa zilizopo kwenye mfumo na uikamilishe fomu hiyo kwa kujaza nafasi zote zilizoachwa wazi. Bonyeza kitufe kilichoandikwa weka barua ya ajira ili kupakia barua yako ya ajira iliyo kwenye format ya PDF. Bonyeza kitufe kilichoandikwa weka barua ya kuthibitishwa kazini ili kupakia barua yako ya kuthibitishwa kazini iliyo kwenye format ya PDF. Baada ya kukamilisha kujaza sehemu hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa save ili kuhifadhi taarifa kwenye mfumo. Mfumo utakupa namba ya kumbukumbu kwa ajili ya ufuatiliaji wa lalamiko lako, track number. Tafadhali nakili pembeni namba ya kumbukumbu uliyopewa. Hifadhi namba hiyo na usiipoteze kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa lalamiko lako. Bonyeza alama X iliyopo upande wa kulia kufunga ujumbe huo. Taarifa za kupanda cheo. Ikiwa umewahi kupanda cheo, bofya sehemu ya pili iliyoandikwa taarifa za kupanda cheo ili kufungua ukurasa wa kujaza taarifa zako za kupanda cheo. Jaza na kamilisha sehemu hii ya fomu kwa kuingiza taarifa zako za kupanda cheo kwa mtiririko ufuatao. Jaza cheo cha awali. Jaza ngazi ya mshahara ya awali. Jaza cheo kipya. Jaza ngazi ya mshahara mpya. Jaza tarehe ya kubadilishiwa cheo. Bofya kitufe kilichoandikwa weka barua ya cheo cha sasa ili kuambatanisha barua ya kupandishwa cheo kwenda kwenye cheo husika ikiwa kwenye fomati ya PDF. Angalizo: kama umepandishwa cheo zaidi ya mara moja, rudia hatua hizo hapo juu kwa cheo cha pili, cha tatu na kuendelea. Baada ya kukamilisha kujaza taarifa, bofya kitufe kilichoandikwa Save and Continue ili kuhifadhi taarifa ulizojaza. Vyeo vilivyomo kwenye mfumo vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza ikifuatiwa na kiwango cha taaluma ABC, ambapo jedwali lifuatalo linaonyesha tafsiri ya kila cheo kwa Kiswahili. Namba 1, Mwalimu Mkuu daraja la kwanza, Principal Teacher Grade 1. Namba 2, Mwalimu Mkuu daraja la pili, Principal Teacher Grade 2. Namba 3, Mwalimu Mwandamizi daraja, Senior Teacher Grade. Namba 4, Mwalimu daraja la kwanza, Teacher Grade 1. Namba 5, Mwalimu daraja la pili, Teacher Grade 2. Namba 6, Mwalimu daraja la tatu, Teacher Grade 3. Taarifa za kubadilishwa cheo. Ikiwa umewahi kubadilishwa cheo baada ya kujiendeleza, bofya sehemu ya 3 ili kufungua ukurasa wa kujaza taarifa za kubadilishiwa cheo baada ya kujiendeleza. Kamilisha sehemu hii kwa kujaza taarifa zako sahihi. Jaza kiwango cha taaluma ulichojiendeleza. Jaza mwaka wa kuanza masomo. Jaza mwaka wa kuhitimu masomo. Jaza cheo cha awali. Jaza ngazi ya mshahara wa cheo cha awali. Jaza cheo kipya baada ya kubadilishwa cheo. Jaza ngazi ya mshahara mpya baada ya kubadilishwa cheo. Bofya kitufe kilichoandikwa weka barua ya kubadilishiwa cheo ikiwa kwenye format ya PDF ili kupakia barua hiyo. Bofya kitufe kilichoandikwa Save and Continue ili kuhifadhi taarifa ulizojaza. Angalizo: kama umejiendeleza zaidi ya mara moja, rudia hatua tajwa hapo juu kwa taaluma zote kwa mpangilio wa kuhitimu. Bofya sehemu ya 4 ya fomu iliyoandikwa taarifa za kuridhika na cheo ili kufungua ukurasa wa kujaza taarifa za kuridhika au kutokuridhika na cheo. Sehemu hii ina vipengele vitatu ambavyo ni kuridhika au kutokuridhika na cheo ulichonacho sasa. Kama umeridhika na cheo ulichonacho, bofya kitufe kilichoandikwa ndiyo. Kama hujaridhika, bofya kitufe kilichoandikwa hapana ili kufungua ukurasa wa kujaza taarifa za cheo unachoona unastahili na sababu. Kama hujui cheo unachostahili au sababu, bofya kitufe kilichoandikwa sijui kufungua ukurasa wa kujaza. Bofya kitufe kilichoandikwa save ili kuhifadhi taarifa za kipengele husika kwenye mfumo. Taarifa za walimu waliopo masomoni. Ikiwa uko masomoni kwa sasa, bofya sehemu ya 5 iliyoandikwa taarifa za walioko masomoni ili kujaza taarifa husika. Hivyo kamilisha fomu hiyo kwa kujaza taarifa kama zifuatazo: jina la chuo unachosoma, jina la kozi unayosoma, tarehe ya kuanza masomo, tarehe ya kuhitimu masomo, mlipaji wa gharama za masomo. Bonyeza kitufe kilichoandikwa weka kibali cha masomo ili kupakia kibali au ruhusa husika. Bofya kitufe kilichoandikwa save ili kuhifadhi taarifa kwenye mfumo. Angalizo: baada ya kukamilisha kujaza sehemu zinazokuhusu, hakiki taarifa katika kila sehemu ulizojaza kabla ya kuthibitisha. Muhimu: baada ya kuhakiki taarifa sehemu zote ulizojaza, bofya sehemu ya kuthibitisha taarifa na kisha bofya kitufe cha thibitisha na wasilisha ili kuwasilisha madai yako. Mfumo utakuuliza, je, unataka kuthibitisha taarifa zako? Bonyeza kitufe cha yes. Mfumo utakuonyesha ujumbe unaosema taarifa zako zimewasilishwa. Tafadhali tumia tracking number yako kuifuatilia.
Hapo utakuwa umekamilisha kuwasilisha taarifa zako.